Halmashauri ya wilaya ya Korogwe imeunda kamati ndogo kwa ajili ya kufuatilia mashamba ya mkonge yasiyoendelezwa pamoja na maeneo ambayo wamiliki wameyahodhi bila kuyaendeleza. Mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe, Shebila Idi, amesema kuwa kamati hiyo imeundwa ikiwa ni kufanyia kazi maagizo ya Rais John Magufuli aliyetaka apelekewe mapendekezo ili afute usajili wa mashamba yaliyotelekezwa.
Kimsingi mapato ya halmashauri ya wilaya Korogwe yamekuwa kidogo katika kiwango cha chini, lakini sababu nyingi sasa hivi zilizosababisha mpaka kushuka kidogo kwa haya mapato imekuwa pia ni mapokezi ya wananchi kwenye swala la maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na wakulima kuto kulipa ushuru katika maeneo. Sasa fursa ile imetumika vibaya, kwamba kuna wafanyabiashara ambao nao sasa wamejipachika vyeo vya ukulima, kwamba anakwenda mahala ananunua biashara, ananunua mahindi gunia 20, 30. Mwisho wa siku anachokifanya kwamba kauli ya rais inasema gari isiyozidi kiwango hiki huwezi ukalipia ushuru, na wenyewe wanavaa kofia nini ya ukulima. Sasa hili sisi kama halmashauri tumejipanga kutoa elimu, kuwapa wananchi elimu wafahamu kwamba kauli ya rais ilikuwa inamgusa zaidi mkulima, kwamba mkulima anayetoka na mazao yake shambani ndiye aliyetolewa katika mfumo wa kulipia ushuru, lakini kwa mfanyabiashara yoyote mwenye uwezo wa kwenda kanua gunia 10, 15 mpaka 20, kitafsiri hahusiani lolote na kauli ile ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye sio mkulima, ni mfanyabiashara.
Mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Stephen Ngonyani amesema uhaba wa ardhi ni changamoto kubwa kwa wakazi wa jimbo lake, na akasisitiza kuwa anaamini kamati hiyo itakuja na mapendekezo yatakayotoa ufumbuzi wa tatizo hilo.
Katika jimbo hili vitu vikubwa ambavyo vimekuwa vimeharibu. Tuna maeneo makubwa ya wananchi ambao hawapati muda wa kuyatumia. Kwa mfano tuna mashamba, lakini mashamba hayo yanamilikiwa na makampuni, lakini kuna sehemu haziendelezwi. Vile vile ni changamoto sana katika jimbo, hata ukusanyaji wa mapato unakuwa ni mgumu sana.